Masa, unafanya nini hapa?
Wewe unamuuliza hivyo kama nani?
Usitaki kuniambia unatoka na Abi.
Kwani hata nikitoka naye kuna shida gani? Si mwanaume huyu tena alo kamili.
Martha, mimi naona niwaache na mazungumzo yenu. Tutawasiliana basi.
Sawa.
Usitaki kuniambia una karibu na Abi.
Wewe mbona una ukaribu na Sabrina?
Yeah. Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby, anifundishe mapenzi, nipende.
Mtu amekusaidia mambo mengi sana, lakini leo unaniambia hafai. Eh? Hebu tambua kitu kimoja. Bila yeye hata huyo mume wako asingekuwepo. Na sio mume wako tu, hata wewe usingekuwepo duniani. Watu wote tuliokuzunguka tulijua wewe umeshakufa na tukakuzika. Baba wa watu amekusaidia, lakini leo hii usivyokuwa na nidhamu na hofu ya Mungu unasema baba wa watu ndo adui. Wewe uko sawa kweli? Una akili timamu?
Kaka, Profesa ni adui yangu kwa sababu laiti kama asingekuwa adui yangu, ndoa yangu mimi isingevunjika. Leo hii niko hapa nyumbani, chanzo ni yeye Profesa. Leo hii unasemaje kuwa sio adui yangu?
Hebu nikuulize swali mdogo wangu. Uhai wako na ndoa bora nini? Mbona unakaa kimya? Hebu nijibu sasa. Kwa mfano ungekufa kipindi kile, wewe leo ungelilia ndoa yako? Labda kweli ana nia nzuri ya kukusaidia katika hili, lakini pia huenda akawa amekosea katika hili. Mdogo wangu, haupaswi kuyawaza yote hayo Anifa. Umenielewa?
Kaka Tano, ina maana nayo uko upande wa Profesa?
Anifa, kwa mfano wewe ndio ungekuwa mimi sasa hivi, wewe ungekuwa upande wa nani? Sasa nisikilize Anifa, nisikilize jambo moja kwa umakini. Hakuna haja ya kulialia ovyo. Wewe tulia hapa nyumbani. Kama huyo mume wako ni riziki yako, basi yeye ndio atakufuata kwenye hii nyumba. Atakuja hapa nyumbani kukuchukua na kwenda kuendelea na maisha yenu. Kwa hiyo wewe ni mzuri sana na utapata mwanaume sahihi na hautojutia. Lakini kuna swala moja ambalo linanitatiza. Yaani kama hilo swala la babako mkwe kuhusu uchawi, inawezekana ikawa kweli. Lakini pia wahenga wanasema lisemwalo lipo. Kwa hiyo mdogo wangu tulia, punguza pressure. Kakako nipo. Umeona? Mwenda wazimu wewe. Mimi napoteza muda wangu unakaa hapa nikueleweshe, lakini bado unaniona mimi mpumbavu. Unaniona sina akili. Unaona mimi punguani.
Kwa nini nisimsimamishe nikatekeleza jambo langu hapa hapa? Kwa sababu hakuna anayeniona. Wacha nimsimamishe. Dada samahani.
Abi, Abi, ukirudia tena huu upuuzi wako uliotaka kuufanya leo nakuacha, ila mara nyingine nitakuua.
Kaka, vipi, kitu gani kinaendelea?
Mimi sijui.
Na mbona uko chini?
Niliteleza tu kwa hofu.
Naweza kukusaidia kunyanyuka? Huyu itakuwa ni mwezi mchanga huyu. Hebu ngoja niachane naye tu.
Mimi nilikuwa kwenye gari mimi, hapa nimefikaje?
Kwa nini unataka kukimbia? Chite, siku zote dawa ya deni ni kulipa na sio kukimbia. Kwa kuwa ulikuwa unataka kukimbia deni, basi acha kuna adhabu kidogo nikupe ili ukimbie vizuri.
Naomba usinipe adhabu yoyote. Tafadhali profesa.
Hapo kimbia sasa. Lakini hilo pozi kama sijalipenda. Hapo unyama. Ila nikikuacha bila kuongea itakuwa nimekuonea.
Profesa.
Salimia watu kidogo.
Profesa. Profesa. Nisaidie, usinifanyie hivi. Nalipa mimi. Eh? Sasa jamani, viungo vyangu mwenyewe nashindwa hata kuvicontrol. Haya manyanyaso haya.
Kwa hiyo Panjwani, huwezi kuja kumwona dada yangu mpaka upigiwe simu.
Mkuu, kusema kweli nilikuwa sijui hali ya shangazi kama ipo hivi.
Acha uongo wewe. Watu wote wanajua hali ya dada yangu ilivyo, hasa kwenye huu mtaa walivyoambea. Hiyo ni dharau na kiburi.
Ni kweli nilikuwa sijui. Kwani kimetokea nini mpaka kupelekea kwa hivi?
Ungetaka kujua, ungekuja kwa muda wako, sio kusubiri mpaka upigiwe simu. Sasa basi, mimi ninatoka, nakwenda kwa Sabrina, nakuomba ubaki hapa uendelee kumwangalia mgonjwa. Halafu ole wako utoke umwache.
Sawa. Nitakuwepo hapa.
Lakini naomba usichelewe kurudi.
Usinipangie muda wa kurudi kwa sababu hukunipangia muda wa kuondoka. Nimekwambia baki hapa, naenda, nikirudi nikukute.
Shangazi, unajua kabisa mimi ndo msiri wako. Wale huwezi kuambia. Hem, niambie mimi. Nani anakufanyia hivyo? Au kuna mchezo unaocheza? Niambie tu shangazi, usiogope. Hem, ngoja. Una hata wanja udugu wangu? Itakuwa unaumwa kweli. Shangazi usilie bwana. Anaweza katokea mkuu hapa kaonekana mimi nakunyanyasa. Shangazi, unataka nini? Mbona unanyamazia? Hizo si kama dharau hizo. Usiniambie hata kuongea uwezi shangazi. Alafu kingine shangazi, alichonifanyia Martha sijapenda. Yaani mimi sasa hivi mapenzi basi, haki ya Mungu. Hutosikia mimi napenda tena. Yaani Martha kutoka na Abi na kitambi chake chote ameniacha mimi rangi ya mtume. Unaweza kuamini hilo shangazi? Leo inaniuma shangazi. Sina hata furaha. Amani pia sina.
Wewe vipi, umefuata nini huko?
Mkuu alinipigia simu na kuniambia nije hapa.
Vipi, yupo
Hapana, ametoka. Na amesema anakuja kwenu, ana mazungumzo na wewe.
kwetu Panjuani? Nakuja mara moja, wacha niwahi nyumbani.
Sabrina, kwani kuna nini?
Acha niwahi nyumbani, nakuja.
Shangazi, unaona hizi dharau? Mtoto wa kike ananidharau mbele yako. Wewe mwenyewe unashuhudia hapa. Hii yote ni madhara kutokuwa na pesa. Yaani na rangi yangu yote ya mtume hii, watoto wazuri wananidharau. Kingine shangazi, kama una kibubu ndani huko, naomba nielekeze kilipo. Nina shida kama 30,000 hivi. Shangazi, mbona mimi muda wote naongea hapa umekaa kimya? Hili swala sio zuri.
Sabrina! Sabrina! Wewe Sabrina!
We mzee, umefuata nini hapa?
Unataka kuniambia kwamba wewe unaishi humu?
Ndiyo, naishi humu. Eleza shida yako.
Nilikuwa namtaka Sabrina.
Hivi mdogo wangu ana matatizo gani jamani? Kwa nini anakuwa na watu wa ajabu hawaeleweki? Haya, wewe na utu uzima wako wote huo unamtaka mdogo wangu wa kazi gani?
Hebu kwanza. Nataka kuniambia kwamba Sabrina ni mdogo wako?
Ndiyo, ni mdogo wangu.
Sawa. Kumbe yale nilikuwa naambiwa yalikuwa yana ukweli.
Ukweli? Ukweli upi huo?
Sabrina, huyo nani yako?
Ni dada yangu.
Basi sasa kama ni ndugu yako, ninachotaka kukuambia ni kwamba hapa unavyoniona, ninachotaka ni kumtoa roho mbele ya macho yako.
Mkuu, usithubutu kufanya hivyo.
Sasa basi, ndio nathubutu.
Kuna nini kinachoendelea huko?
Yeah!
Mage, hakuna haja ya kwenda huko.
Kwani kuna nini huko?
Uelewa hivyo. Hakuna haja ya kwenda huko. Kaa chini.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah.
Halo Sabrina.
Panjuani, fanya uondoke haraka sana.
Kwani kuna nini?
Nimekwambia fanya uondoke haraka sana.
Lakini mkuu ameniambia nisiondoke hapa mpaka atakaporudi.
Panjuani, nimekwambia ondoka, hiyo ndio salama yako.
Halo? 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 Sabrina? Ah. Vipi? Kwani kunaendelea nini?
Kwa sasa hali ishakuwa mbaya. Muda wowote damu inaweza ikamwagika.
Damu kumwagika? Kivipi?
Hapa ninavyokuambia, nimejaribu kupambana naye kwa ajili ya kulinda uhai wa dada yangu.
Na mimi nilivyoondoka, sitajua kuwa mimi nashirikiana na wewe.
Kwa sasa unatakiwa uhame pale nyumbani kwako, maana inaweza ikawa hatari katika maisha yako. Usijali kuhusu hilo. Unatakiwa uwe makini sana, kwa maana mimi kwa sasa nitakuwa mafichoni, na nikikuhitaji au wewe ukinihitaji, tutakuwa tunakutana hapa.
Na hayo maficho yenyewe yapo wapi?
Kwa sasa tuachane na hilo. Muda ukifika nitakwambia.
Ina maana Panjuani ameondoka, amemwacha dadangu mwenyewe. Si tulikubaliana kwamba nisubiri mpaka nirudi? Sawa. Likiwa zuri letu wote, likiwa baya langu mwenyewe. Basi nitafanya kitu watu washangae.
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa,
Profesa ameniambia nisitoke nje, lakini mpaka sasa hawajarudi. Na sio hawa tu, hata Sabrina bado hajarudi. Kuna nini kinachoendelea? Isije kuwa amepata matatizo. Sema acha tu nimsikilize profesa.
sitoweza, sitoweza. Ah, ah.
Dada yangu anaumwa, kapata matatizo, lakini hata kunyanyua mguu wako uje nyumbani kumuona, umeona ni shida.
Mkuu, hapa ndo nimetoka kanisani. Nitaka nikifika nyumbani ndo nije nimuone shangazi.
Dada yangu tangu aanze kuumwa, nadhani kama sijakosea itakuwa ni siku 4 au 5 hivi. Leo hii ndio nasema kwamba unataka uje kumuona, kisa nini? Tumekutana. Sasa hebu tuache ya dada yangu, niachie. Swali, kwa nini mmenificha kwamba Sabrina ana ndugu?
Ah, mkuu, Sabrina ana ndugu?
Martha, acha unafiki, usijifanye kwamba hujui. Naamini kabisa kwamba unajua fika kuwa Sabrina ana ndugu, lakini mimi ndio unanificha. Sasa tusiende mbali sana. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Nenda kawaambie wenzio wote isipokuwa Sabrina. Jioni mje, kuna kikao.
Sawa, nitaambia mkuu. Ila kikao ni wapi? Ofisini au wapi?
Kikao kitakuwa ofisini, na ole wake ambaye hatafika, huyo atakuwa adui yangu kama alivyo Sabrina.
Abi, nimekutana na mkuu hapa njiani, nilikuwa nimetoka kanisani. Kasema tunahitajika wote, kuna kikao cha dharura na sio nyumbani kwake, ni ofisini. Huu sio muda wa kuuliza maswali. Ni kwamba wote tunahitajika ofisini kwa haraka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Huu Pancho mbona hapatikani jamani? Sasa mimi nampataje ili nimpe taarifa?
Haya. Unakwenda wapi?
Kaka, naenda kwa mume wangu Pasa kujaribu kuzungumza naye tena, huenda amuye akanielewa.
Hivi mdogo wangu Hanifa, wewe una changamoto gani? Yaani juzi huyo mpumbavu mwenzio umekwenda kwake amekulaza nje, lakini bado wewe ukomi. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kuelewa? Wewe ukoje? Nani amekufunza hizo tabia za kishenzi shenzi?
Kaka, unajua ni kiasi gani ninavyompenda Pasa? Pasa ana nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Sijawahi kumpenda mwanaume yoyote kama ninavyompenda Pasa.
Mdogo wangu, sio kwamba sikuelewi, na kuelewa vizuri sana sana, lakini unavyomfatafata hivi unampa kichwa, atakuwa anakudharau kila siku. Mwanaume wa kweli kama anakupenda kweli, ilitakiwa aje hapa yeye, lakini wewe sio kidogo tu umemfuata kidogo. Mdogo wangu,
Lakini kaka,
hakuna cha lakini, inabidi ufanye maamuzi. Wanawake wa sasa huwa wanafanya maamuzi na wanajiamini, sio wewe unajidhalilisha. Sasa nikwambie kitu kimoja, ukienda kwa huyo pasa wako, ukienda kwa huyo bwege mwenzio, Ukienda kwa huyo kula chuma mwenzio mwenda wazimu mshenzi, beba kila kitu hapa ndani na usirudi tena hapa. Na chochote kitakacho kutokea uendako, usije ukajua kwamba una ndugu hapa.
Yeah. Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi.